E bwana, hapa tulipo ni Buza, Dar es Salaam, Buza kwenye tawi kubwa la klabu ya Simba. Hapa pameandikwa kwa maneno makubwa sana, imeandikwa Simba Fans Buza, wekundu wa Buza, tawi la Simba Sports Club, waite mnyama. Takribani kilomita 1800 na upukupuku kuelekea Ndola, Zambia. Kwa sasa tayari mnyama yupo Zambia, taifa ambalo ana bahati nalo zaidi kuliko mataifa mengine yote barani Afrika. Mufulira Wanderers alikula 5 kwa duara pale pale Zambia, wakati akiwa amemfunga Simba goli 4-0 katika ardhi ya Dar es Salaam. Lakini sio hivyo tu, Nkana Red Devils wamekufa kwa klabu ya Simba msimu uliopita. Red Arrows wamekufa mbele ya klabu ya Simba na safari hii ni Power Dynamos. Mashabiki wa klabu ya Simba tayari wameweka ubani wao, wamepiga dua na sala wakiamini kwamba huko kuliko Zambia moto utawaka. Unyama ni mwingi sana. Mimi ni Isike Fredi hapa nakwenda kuzungumza na mashabiki wanachama wa klabu ya Simba wakereketwa waafidhina. Sikia nduru hiyo. Shikilia, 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 shikilia mziki, shikilia mziki. Na huo ni muktasari wa habari. Habari kamili inakwenda kuanza kwa mwenyeji wetu aliyofanya tutoke Dar es Salaam Sinza mpaka Dar es Salaam Buza. Mimi ni Isike Fredi the Eli Capitano, niko na mwanangu Abu Ramadhani Mr. Court, lakini pia naye mwanangu Kisingo Graph ambao wao ndio wametupokea hapa. Bwana, kwanza awali ya yote, awali ya muhimu sana, nataka waambie Watanzania majina yako kamili ni nani na unatoka maeneo gani na tawi hili la Buza wewe ni nani? Wewe ni shabiki wa kawaida, wewe ni mwanachama wa kawaida, ama wewe ni nani katika hili tawi? Tuanzie majina yako kamili alafu tuende kwenye mazungumzo.
Kwa jina naitwa Michael Ibazu aka Ngosha Boy. Kwenye tawi hili mimi ni mlezi.
Naam.
Kwanza napenda kuwashukuru Jambo TV,
Naam. Wana wa Lokoma.
Lokoma TV, mwanangu sana.
Rabeka.
Asante sana kwa kunitembelea.
Mungu ni mkubwa sana.
Unyama ni mwingi, umefika Buza.
Aye. Bwana, asante sana. Sasa wewe kwa sababu ndo mlezi hapa, wakati nakuja maeneo haya kila nikipita naambiwa bwana unakwenda kwenye tawi bora la Simba la Buza. Nataka kuniambia hili ndio tawi bora zaidi la Simba hapa Buza.
Hili ndio tawi bora la Simba na uzinduzi wa Simba Day, hili tawi ndio lilikuwa lilishikilia tamasha kubwa la Simba Day kitaifa, sio ki Dar es Salaam, sio kimkoa, kitaifa, maana ilikuwa jambo kubwa kweli, na hili tawi ndio alikuwa mwenyeji.
Bwana, tawi ndo hili la Simba Sports, Simba Fans Buza, wekundu wa Buza. Yaani unyama ni mwingi sana.
Unyama ni mwingi sana.
Bwana, sasa kwa sababu wewe ndo mwenyeji wangu umenileta hapa. Mimi kwa maneno yaloshiba kabisa. Mnyama yupo Zambia, yupo Ndola saizi. Na masaa machache hapo kesho itakuwa kunyasi wakitafuta alama tatu muhimu za kuipeleka makundi barani Afrika. Hawa Power Dynamos walikuja kwenye Simba Day Dar es Salaam na maumivu yakawapata. Unategemea tarehe 16 tutakwenda kuona mchezo wa rangi gani?
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kimefika salama. Mashabiki wenzetu waliopata kusafiri kuelekea Zambia wamewasili Zambia, mpaka dakika hii wako Zambia, wamesafiri salama, wamefika salama. Ni jambo jema la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ameiongoza safari salama.
Naam. Ndio.
Ninachokwambia kule sisi hatuwazii sana, kule tumeenda kupiga show game tu, tayari tumefuzu makundi, tunaingia bila kupingwa na mechi tunaimalizia Zambia.
Niambie. Acha wewe. Acha wewe. Acha wewe.
Hapa tunakuja kuenjoy tu sambusa, biriani, nini nini nini, lakini game inaenda kumalizikia kule,
Acha wewe. Mechi imeisha Zambia hii.
mechi inaenda kuishia Zambia,
Maana yake Power Dynamos anakufa kwenye uwanja.
wanakufa pale pale kwao. Hiyo haina kupinga, hiyo imepita, hiyo imeenda kabisa.
Haina mjadala.
Wanakufa pale pale kwao. Hapa tunakuja kuburudika, tutaweka kikosi cha pili Dar es Salaam hapa, hapa kwa Mkapa, kwa Lupaso pale tunaweka kikosi cha pili.
Kwa
Tuna majeruhi mchezaji mmoja Kramu hataonekana kwenye mechi ya kesho itakayochezwa Zambia hapo saa 10 kamili, ila kikosi wachezaji wote wapo.
naam. Naam.
Nina imani na kikosi tulicho nacho.
Wote.
Hayo majeruhi si nanili sana ya kutuyumbisha, ushindi upo pale pale. Kibu yupo pembeni, Luisi Miquissone Konde Boy kijana amerudi upya kabisa, ndio mwanzo amekuwa kama ana miaka 18.
Mkandae. Usiseme hivyo.
Kweli miaka 18.
Moses Phiri yupo kwenye kiwango chake.
Naam.
Mwaka jana atukunanili Moses Phiri majeruhi alimsumbua, lakini tunamshukuru Mungu mwaka huu Moses Phiri si Moses Phiri unayemjua tena. Hata yule wa mwaka juzi sio yeye tena. Kuna balaa baba.
Kuna balaa baba.
Kesho kuna misaruti kule.
Kuna misaluti kule.
Wale watoto wako nyumbani pale. Wanaweka heshima nyumbani. Chama, Phiri. Babu. Sijui kesho nitafute wapi tena mwanangu, tuyazungumze baada ya mechi saa moja, sijui nikupate wapi.
Inategemea utakuwa uko wapi, ndio utakuwa Buza.
Mimi nitakuwa Buza. Nitakuwa Buza.
Tutalizungumza nje ya maiki kwamba namna gani ambavyo tunaangalia mechi pamoja ili tuende kushuhudia historia mnaoizungumza ikienda kuwekwa. Simba Zambia wana DNA, umewataja Chama, Bwale alikuwepo Simba, Moses Phiri amepikipiga, lakini kulikuwa kuna mtu anaitwa Sunzu. Kama unakumbuka Yanga anakula goli 5 uwanja wa Benjamin Mkapa wakati ule.
Ya.
Sunzu alikuwepo, mtu mmoja mtu mbaya sana. Kwa hiyo kwa maana nyinyi mkifika Zambia ni nyumbani homeboy kabisa.
Kule homeboy, kule nyumbani. Kule nyumbani.
Shida hakuna kule.
Hamna shida. Na wanaenda kufa. Hata wao wanajua. Hata wapinzani wetu wanajua.
Power Dynamo
Wao ndio wanawazia sana. Alafu sisi Simba kama Simba hatuwazii tena makundi, yani ile kuwaza, yani mambo ya kuvuka, yani kutoka hii hatua kwenda makundi, hatuwazii. Na akili yetu yote, hata kocha wetu akili yetu sana, anawaza sana nusu finali, anawazia finali. Ila wazii tena makundi.
Au sio?
Hapa tunapita bila kupingwa.
Hapa mnapita mwenyeji usiongeze.
Bila kupingwa.
Unataka kusema nini? Nataka nihamie uwanja wa pili sasa. Tunapita bila kupingwa, unataka kusema nini tena?
Tunapita bila kupingwa.
Ngapi anakufa?
Niite Sofia nimekaa pale.
Mkishindwa kwenda?
Tukishindwa kwenda, niite Sofia nimekaa pale.
Bwana, huyu ndio Ngosha mwenyewe, mwenyeji wa safari ya waandishi kutoka maeneo ya Sinza mpaka maeneo ya Buza hapa kuja kuzungumza na tawi lake la Simba Fans Buza, wekundu wa Buza, tawi mashuhuri mahiri, tawi kubwa zaidi maeneo haya, na amesema wazi wao ndio waliopokea tamasha la hamasa za kitaifa
Unyama
Ndio maana yake.
la klabu ya Simba mwaka huu.
kuelekea Simba Day.
Uwanja wa Buza pale ama kituo cha Buza cha daladala ndipo ambako Ahmed Ally pamoja na uongozi wa klabu ya Simba walikuwa wakinguruma kufungua wiki ya hamasa ya klabu ya Simba, na kikao kilifanyika ofisi hii, na hii ndio ofisi ambayo imebeba hazina yote hii.
Inasemaje?
Sasa kama ilivyo desturi mila, Waswahili wanasema kwamba mwenge hauruki kijiji, ni haramu.
Ndio maana yake.
Babangu, heshima yako kwanza.
Marhaba, marhaba.
Mimi kwa majina naitwa Isike Fredi. Babangu jina lako nani?
Mimi naitwa Yakubu Ilunda, Msukuma aliwahi kuingia mjini muda mrefu. Msukuma chapa ya ng'ombe chini ya almasi. Huyu bwana Msukuma mwenzangu mimi huyu.
Huyu naye Msukuma.
Msukuma, ila mimi Msukuma ambaye niko hapa mjini muda mrefu.
Muda mwingi.
Muda mwingi tangu mwaka 72 niko mjini hapa.
Baba Chuma.
Ndio maana yake. Niko vizuri.
Uko vizuri?
Na mpira nimegonga vile vile.
Na boli imo.
Imo boli hapa. Ndio nakwambia hivyo.
Acha masiara. Sema naona tu hiyo kofia umevaa mzee, unaonekana boli umelipiga kweli.
Niko vizuri.
Tumevaa kibaba yeye kidogo, ile kofia imemwagwa kidogo.
Ndio maana yake. Ndio maana yake.
Sasa baba, wewe hapa kwenye tawi la Simba Buza, wekundu wa Buza, wewe ni nafasi yako ni ipi kwenye hili tawi?
Mimi bwana nashukuru hao wananchi hapa wamenichagua kuwa mwenyekiti, na unapochaguliwa mwenyekiti na maana unatakiwa ujue mambo mengi. Mambo mengi unatakiwa ujue, upupu nini kila kitu yani.
Zingatia mambo mengi.
Mambo mengi yani.
Hapo ndio kujua mambo mengi, upupu kidogo.
Yaani unatakiwa ujue mambo mengi. Lazima ujue kila kitu. Unachaguliwa mwenyekiti hata kwenda kulala sehemu huwezi bwana.
Sio kweli.
Mimi ukiniambia nikalale sehemu kwa ajili ya Simba nakwenda kulala.
Uko tayari kufa kwa ajili ya Simba eh?
Ndio maana yake.
Uko tayari kuacha familia?
Na ndio maana watoto nimewambia mtu akisubutu kwa yeye Yanga hapa ugali hali nyumbani.
Usiseme hivyo kwamba nyumbani watoto wakikubali kwa kichagua Yanga ugali ugali haya.
Ndio maana yake. Yaani hauliki ugali hapo mpaka mama yao. Ndio maana yake.
Kwa nyumbani nyekundu tupu.
Yaani pale ukijifanya wewe Yanga, pale ugali uli.
Sasa mfano labda akaja mwamba una binti labda kutoka wako wote masela.
Wapo wapo. Wapo. Wapo mabinti.
Sasa kwa wale mabinti ikatokea mabinti wakatokea, akaja bwana anataka kuchukua jiko.
Jiko.
Nimeambiwa jiko kumbe. Nilikuwa nikasema jiko la gesi. Anakuja kuchukua mwali pale. Lakini yeye ni Yanga. Inakuwaje? Unampa mtoto umpi?
Mimi cha kwanza nitakachomwambia, nitamwambia mwanangu, mbona unataka kunivunjia heshima? Kwa sababu kama huyu Yanga anakuja kukoa wewe utapata shida kule. Kule mpira biliani hamna kaka, siku hizi wanashangilia mpira biliani wale. Kumbe walikuwa wanaupenda. Walikuwa wanaumia tu. Kwa hiyo habari ndio hiyo mwanangu.
Sasa tuje kwenye msingi wa mazungumzo yangu.
Leta maneno.
Bwana wanabuza tayari, menawiri jezi mmevaa, mmependeza, nyekundu nyeupe inaonekana uzuri sana.
Ndio maana yake.
Lakini chama lenu la wana lipo Zambia Ndola. Kilomita nyingi sana.
Sana.
Wanatafuta hatua ya kwenda makundi barani Afrika.
Power Dynamos wanaonekana wanacheza michezo ya ligi, afu nyinyi mmekaa muda mrefu hamjacheza michezo yenu ya ligi.
Sisi kama hiyo
Mchezo wa mwisho mlikuwa tarehe 20 huko 22 kama sijakosea na Dodoma Jiji. Sasa hivi mnacheza mchezo katikati hapa ya kirafiki, lakini inaonekana kama sio nganganga ya level za klabu ya Simba kwenda makundi. Haikupi hofu kama muda mrefu bila kucheza michezo mikubwa?
Kaka, wachezaji wa Simba ni watu ambao wanajielewa. Pale kwanza tukianza na yule golikipa Mwarabu.
Ayubu la Credit.
Yule bwana ikipigwa ngoma akifanya mna Allahu Akbar. Katoa hiyo. Ikipigwa kidaka alhamdulillah. Yule bwana ndio maneno yake hayo. Yani ndio yani ndio mtu wa dua tu.
Yeye dua tu. Yeye albadiri tu.
Pale nakwambia hivi, yani nakwambia pale hamna goli litakaloingia. Pale si unamwona bwana kuna Chameloni yupo pale. Pale kuna Inonga mzee wa.
Aga. Fimbo.
Ndio manake.
Anawachapa. Ndio maana yake.
Kwa hiyo pale Simba kule mbele kuna Moses Phiri mzee wa saluti. Kuna Chama, kuna Chinga Boy, kuna Onana, kuna huyu mtu anaitwa nani huyu namba 6 pale nani huyu? Ngoma. Kaka unataka nini Simba? Wao wenyewe upande wa pili wanajua sisi kesho tunafuzu. Yaani sisi tunampiga yule bwana mechi tunamalizia kule kule.
Kwa Dar es Salaam hapa inakuwaje?
Nakwambia hivi Dar es Salaam wawe waulize wale nani Nkana kilichotokea Dar es Salaam. Pale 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 kwa Mkapa pale kaka hatari. Na sisi sikio ndo tunafungua game wa viongozi wote wa FIFA duniani wako pale.
Acha masiara.
Simba kaka wakubwa.
Simba?
Simba wakubwa.
Mbona nafasi tatu mbona imetoka orodha nafasi tatu majirani zenu?
Kaka hiyo, kaka mchongo hizo. FIFA wenyewe hajazungumza kaka. Angekuwepo huko Super Cup sangekuwepo. Ndio maana yake hao watu wanapenda kujifaharisha. Sasa hivi wewe si kocha mtamfukuza. Tunamfukuza kocha wa nini? Wanamuogopa kocha. Yanga hamna kitu kaka.
Sema hivi.
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Kwamba peupe.
Yaani mimi Yanga jinsi ambavyo nilivyokuwa siwapendi. Yaani mtu akija kuja kuoa kwangu, mimi namtoa na fimbo yani. Ndio maana yake.
Bwana utamu kunoga. Bwana tayari mwenyekiti ameweka itifaki.
Ndio maana yake.
Amekusha kuzungumza. Nataka nizungumze na wajumbe wawili wa kiume alafu na mwanamama.
Sawa.
Baada ya hao wawili nitafanya sabu kidogo, hii mic nitampisha mwanangu Abu aje kupiga lumbesa naye apige kwa nafasi yake. Afadhali sana kwa sisi kwenye familia zetu, ukivua kofia wakati mazungumzo una heshima sana. Yaani kutoa kofia maana yake wewe umeheshimu Watanzania wanaokutazama hapa ili kuona uzuri. Jina
Wako Watanzania zaidi ya 60,000 wanaangalia hii, yani wanaangalia hii interview.
shughuli hii kubwa sana.
Wanaiangalia, ni kubwa sana hii.
Nipashe jina lako
Naitwa Mr. Mduma.
Mr. Mduma.
Mduma.
Umeona wewe mwanachama hapa, si ndio tawili?
Naam, ni mwanachama mzuri na kuna mambo mazuri yanakuja baada ya hapa, yani baada ya interview kuna mambo mazuri yanakuja katika tawi hili.
Na nimeambiwa vitu vingi sana wakati tuko tunakuja huko kwamba bwana hapa kuna mashabiki wanachama wanaipenda klabu yao ya Simba, haijalishi masika, vuli ama kiangazi, wako na timu yao wanasimama nao kila siku, au sio bwana?
Ndio, ndio. Naam. Ndio, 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 ndio. Ndio.
Sasa nataka uniambie
Ndio.
nyinyi mna mechi kubwa sana Zambia, si ndivyo babu?
Ndio. Ndio.
Alafu mechi ya kwanza mnacheza ugenini, alafu mnakuja kumalizia nyumbani, au sio bwana?
Ndio, ndio.
Lakini nyinyi tarehe 20 mna shughuli ya kidunia ya Afrika nzima, ligi ya Afrika kwa vilabu, ligi mpya, timu 8 tu mmo, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Mnacheza na klabu nambari 1 barani Afrika, nazungumza National Al Ahly.
Ndio, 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 ndio.
Swali langu liko hapa. Swali langu liko hivi. Hamjawahi kumfunga Mwarabu mkamtoa, ila mmewahi kumfunga Mwarabu mkapata alama 3.
Ndio, ndio.
Watu wanakuwa na maswali sasa hivi. Simba hii ya Robertinho itamfunga Mwarabu na kumtoa? Kumfunga Mwarabu Dar es Salaam sio point wala sio issue. Mshafanya mara nyingi tu.
Ndio.
Watu swali ni moja tu, Simba atamtoa Mwarabu?
Ndio.
Wewe mwana Simba, nataka uniambie unavyoiona Simba yako kuelekea kwenye mechi ya tarehe 20 mwezi wa 10 dhidi ya National Al Ahly.
Ndio.
Mnangoa au inakuwaje?
Tunang'oa kabisa, tunatupa kule. Sikiliza nikwambie.
Nakusikiliza.
Tushamtoa zamani kabisa. Yaani hivi ninavyozungumza sasa hivi, Mwarabu tushamweka kule. Hii kwamba Mwarabu ni namba 1 Afrika, yani Al Ahly ni namba 1 Afrika, ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Yaani kipindi Al Ahly anatamba Afrika, alikuwa anatamba Afrika kwa timu zingine, lakini sio kwa Simba. Hebu niambie, Mwarabu lini alitamba kwa Simba akasema kwamba yeye ni namba 1 Afrika kwa Simba? Hajawahi. Akija kwa Mkapa anakaa. Tukienda kule kosa kosa sana tumesare. Yaani kosa kosa kule tumefanya nini? Tumesare. Kwa hiyo shughuli yetu tarehe 20 tunaimalizia hapa kwa Mkapa. Tunaimalizia. Yaani zamani kule sisi tunaenda kutalii. Yaani sisi tunafika kule wakipiga kunuti zao, si unajua wanapiga kunuti Waarabu wale. Wanapiga kunuti zao sisi. Sisi tuko na mvuvuzela yetu tu, yani tuna relax hivi. Yani shughuli ishakwisha. Kwa sababu gani kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani unaniambia hivi?
Huyo Mwarabu unayemuona wewe, unayomzungumzia wewe Al Ahly, ile unayozungumzia Al Ahly ya zamani, sio hii Al Ahly ambayo unaizungumzia leo.
Okay.
Yaani Al Ahly kwanza aliposikia tu kwamba ushadondokea kwa Simba.
Kaumia.
Yaani ameshika kichwa anafanya hivi. Kwa sababu gani?
Anajua mziki wa pale kwa Mkapa. Yaani mziki ule anaujua. Mziki ule anaujua. Anakuja kwa Mkapa na kaa mbili, tunafika kule tunasare. Tena akicheza cheza vibaya anapigwa kimoja, alafu watu wanatulia. Sisi tu tunatingisha vifua vyetu hivi namna hii, namna hii, namna hii. Mimi ndo nakwambia sasa.
Wewe ndo unaniambia.
Mimi ndo nakwambia.
Kwa hiyo maana kwamba shughuli ya National Rally safari hii
imeishia kwa Mkapa. Hatuzungumzii kwao Misri, inaishia kwa Mkapa.
Anapigwa pangapi?
Yaani hapa kwa Mkapa kosa kosa tatu.
Usiongeze neno.
Labda kukukumbusha tu.
Bwana, Nikumbushe mwenyekiti.
Huyu Zamaleki unayemjua wewe.
National Rally.
Acha huyo.
Au Zamaleki 2003.
Yaani unaposema Simba hajawahi kumuondoa Mwarabu, Zamaleki kwa bingwa Afrika. Kule kule alikaa chini mpaka leo ametiwa nuksi hajachukua ubingwa Afrika.
Na hajachukua tangia alivyotolewa na Simba.
Toka 2003, si ndio?
Ndio maana yake.
Tangia alivyotolewa na Simba.
Kwa hiyo haina matatizo katika hilo.
Au National Rally zamu yake imefika sasa.
Huyu imefika zamu yake. Katibu, hebu wape ongea na mheshimiwa hapa.
Naam.
Asalamu alaykum katibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu ndugu yangu mwingi wa rehema. Bwana tuko vizuri.
Amina sana. Bwana, mimi nazungumza na wewe, alafu wewe utanipatia mama yetu mmoja hapo niongee naye.
Hamna tatizo.
Alafu mimi nitakuwa nimepiga season yangu ya kwanza, atakuja mwanangu mmoja kumalizia mazungumzo. Leo ataongea mpaka watoto hapa.
Maana yake.
Sasa kwa nafasi yako nikumbushe jina lako kwanza.
Mimi naitwa Suraji Afraha aka Kani, katibu mkuu wa hili tawi.
Hongera katibu, kwa na tawi bora sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana, karibuni sana.
Amina sana. Bwana katibu, sasa hoja ya msingi iko mezani hapa.
Naam.
Mmeenda wachache Zambia.
Yeah.
Yaani gari mbili tu. Tunaona kwenye Instagram magari wenzenu. Sasa kama sikosea nakaribia buku yale.
Sawa sawa. Unajua ipo hivi.
Ipoje mzee wangu?
Wanakwambia afadhali ya mia mbovu, mia nzima, bora 50 nzima kuliko mia mbovu, au sio bwana? Wale mabwana sasa hivi Wazalamu huko wanapata shida, watu wa Ikwiriri wanapata shida, usafiri hakuna, wamemaliza madadala yao. Wewe safari ya kutoka hapa mpaka nje ya nchi uondoke na daladala, shehe wangu. Miguu ya watu sasa hivi kule akifika wanaumwa, hata muda kushangilia kwa hakuna. Wewe unaendaje na Costa nchi za nje? Unatafuta pesa? Unatafuta maradhi? Simba sisi ndo maana tukasema kwamba msemaji wetu, semaji la kafu yule, ndo maana kaitwa semaji la kafu kwa sababu anazungumzia vilabu vyote, ana ubora kuzungumzia vilabu vyote Afrika.
Semaji la dunia.
Na Yanga ikiwemo ndani pia.
Sasa Yanga ni nani? Ya unapozungumzia Simba, timu ambayo ukitaja Tanzania inatajwa Simba. Alafu wanaangalia sasa nani wengine wengine ambao wanafuata ndo atakuja Azam, Yanga na wengine. Kwa sababu bwana. Kwa hiyo sasa Simba wanafanya vitu vya kikubwa. Sisi hatuendi kwamba tuende kule tuonekane tumeenda, no, tunaenda kwa target maalum. Si kule blaza tunaondoka na pointi 3.
Ndio muhimu hilo.
Yaani kule sisi tunaenda kumaliza mechi kule. Wale mabwana sisi tumekutana nao kwenye mechi ya kirafiki hapa. Walichanganya tukaomba wamekuja. Tumeweka.
Kabisa.
Na kipindi kile Robertinho alikuwa hajakaa na wachezaji pre-season. Hakupata pre-season ya kutosha kule. Au sio bwana? Sasa hivi kakaa na watu blaza, sisi kwetu kila mtu anafunga. Sasa hivi Simba wale hawaijui, wameijua ile waliocheza nayo mechi ya kirafiki. Ila Simba ya safari hii yule Miquissone kakonda, kapata ule mwili wake, Fabrice Luamba Ngoma ndo yuko imara zaidi. Huyo sasa jamani, huyo mtoto huyo jamani, huyo chama unaambia ndo kazaliwa upya.
Clatous Chota Chama.
Kazaliwa upya. Huyo Moses Phiri ndo afai hata kulumagia. Blaza mimi nakwambia hivi.
Niambie.
Kwa sasa hivi ilipofikia Simba, blaza, kwa Afrika hii sisi tupo tayari kupangiwa na timu ya aina yoyote. Tunapata matokeo sehemu yoyote, sio kwetu, sio ugenini. Sisi tunapata matokeo kokote ilipofikia Simba sasa hivi.
Mlipofikia hapo Simba.
Ili uwe giant, ili uwe mkubwa, unahitaji kuwatoa wakubwa.
Okay.
Huyu pale Dynamo, sisi hatuichukulie mechi yani ya kikubwa kiasi hicho. Tunajua sisi kesho tunamaliza mechi, tunarudi huku, tunakamilisha ratiba. Sisi tunataka tufike group stage, tunamtaka Msauzi.
Ndio maana yake.
Sisi yes, sisi hatuwezi kukutana naye brother.
Mamelodi.
Sisi tunamtaka Msauzi ili yule aijue ladha ya Simba ipoje. Akifika hapa kwa Mkapa joto lake alionje, ajue utumu wa Simba ukoje.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo sasa hivi nyinyi sio National Rally tena, mnamtaka Mamelodi.
Si tushamzoea bwana, tushamkanda hapa vya kutosha. Yule si tushamkanda hapa vya kutosha bwana. Yule kashachukua mchezaji, hakuna Afrika Mashariki na Kati, hamna mchezaji yoyote aliyotoka kwenda hali tofauti na Simba. Kachukuliwa Simba. Miquissone kachukuliwa hapa kwamba wameona hii timu ina nini, mbona inatufunga funga sisi? Wamemchukua ameenda kule. Sasa safari sisi yule pale tunataka tudhihirishe hilo blaza kwenye Super League tarehe 20. Infantino yupo hapa.
Alafu mnamkamua.
Rais wa FIFA. Tunamkamua hapa Jumatatu 4 tunamaliza soka hapa kule. Blaza sisi tumeenda na Wydad kwao. Kipa alisalimu namba 2, kawaonesha uhodari wao. Au sio bwana, kuna mtaimbwi sana. Kibu Denga, Kibu Dennis.
Mzee wa kukanda.
Bila kusahau sasa hivi wanahabari mnatunyima sisi fadhila zetu.
Tumekuja mpaka huku shehe.
Mnatunyima sisi, muongelee usajili gari dunia nani Afrika sasa hivi.
Ayubu la Credit goalkeeper.
Of course brother. Kumbe unalifahamu.
Yaani tunafahamu sana. Anakaa benchi, mimi napata shida hapa sasa.
Zambia anacheza.
Ndo anakwenda kwanza Zambia.
Zambia anacheza. Yule waandishi wa habari mnamnyima fadhila. Yule ndio mchezaji ghali Tanzania. Ila haimbwi. Sasa shughuli yake yupo kule. Unaambia yule akikaa benchi kule Alisalimu yuko pale anadaka. Yaani akifanya hivi. Yaani anadaka akiwa yuko benchi blaza.
Wewe.
Yaani yule anadaka mpaka upepo. Lakreda anadaka mpaka upepo bro. Yaani ule siku kuna mechi waliocheza juzi akashinda goli 6 ambayo amemuumiza tena bwana Kramo. Sasa Kramo sisi yule unaona hapa leo tukimaliza ama hujua nini sisi tunadua.
Maalum.
Tunamgongea Kramo.
Mnadua maalum kwa ajili ya club.
Tunadua maalum.
Kwani kuna mambo magumu magumu labda? Nani anaweka?
Watu wa upande wa pili wanatumizia wachezaji wetu.
Tena tunamtakaje huyo bwana?
Sasa mbona Kramo tu wa Mumizi Kibu Dennis?
Wanamjua hatari yake. Blaza kila mechi kafunga ujue huko. Kila mechi kafunga ujue, mechi zote tatu alizocheza la kirafiki kaweka.
Klamu huyo.
Sawa, kaona huyu atakuja kutua, kuna Makonda wepo tena Klamu atakuja kutulia wachezaji wetu. Wamemtega. Sasa sisi leo tunakunguta kunuti. Yaani hapa leo tunakunguta kunuti. Kunuti unaijua sijui. Mimi blaza.
Hiyo kaka mpaka mbuzi alelamba mwiko yanaondoka.
Mimi leo nimeenda msikitini baada ya kumwomba Mwenyezi Mungu anisamee, kilichofuata kingine ni kuiombea timu yangu Zambia ing'are na Klamu arudi kwenye ubora. Sisi tunachotaka sasa hivi ni ubingwa wa Afrika.
Ubingwa Ubingwa Sawa.
Wa Afrika. Wa Afrika.
Bwana wewe umeshazungumza vizuri sana. Bwana mama naomba nipatie shangazi mmoja aje tiririki hapa alafu mimi nimuite mwanangu Abu Ramadhani Mr. Coach. Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Unaona kazi hiyo? Kila unaambiwa kila Adamu ana hawa wake wa kumshawishi. Kila mwanaume ana mwanamke kama alimpa mafanikio. Simba kwa kutambua hilo wamempa nafasi mwanamama kwenye nafasi muhimu sana ya maokoto. Mama yangu kwanza heshima yako.
Marahaba.
Asante sana. Mamangu jina lako nani kwanza?
Mimi naitwa Moza Muhammad Lukanda. Ni mtunza hazina wa Simba Fans.
Ase. Bila shaka maokoto yako salama, si ndio? Bwana, hili ni tawi moja mashuhuri sana na umashuhuri wa tawi hili bwana tulipata kwenye uzinduzi wa hamasa za kitaifa za klabu ya Simba zilifanyika pale juu kwenye mimi najua ile ni stand.
Haina shida.
Sijui kama ni stand eh? Pale ni stand ambako mlipageuza kuwa eneo lenu la kujidai pale. Watu walifurika, mataifa yakajua Simba anafanya jambo lake. Sasa mamangu nataka unipe kitu kimoja tu. Simba yenu unavyoiona msimu huu, tayari mna ngao ya jamii, ubingwa vipi unarudi?
Ubingwa kila kitu. Yaani sehemu zote si ubingwa tunachukua.
Kwamba Haina?
Yaani haina kupinga. Haina kupinga.
Kwamba ubingwa wa ligi mnachukua?
Wa ligi tunachukua wote, yani wa hapa Tanzania, wa nje, si tupo tayari. Yaani wote si tunachukua. Tuliwaachia wale watoto kwanza mara mbili, hawezi wakarudia tena mara tatu.
Wala watoto kumbe?
Watoto tu.
Halo we. Kwamba sasa unataka kuniambia kwamba wakubwa mnataka mrudishe vitu vyenu vyote nyumbani?
Wakubwa tunarudisha kwa sababu masikio siku yote hayapiti kichwa.
Ndio manake
sisi kichwa.
Ya mbwa tu kwa sababu hana akili.
Bwana ya mbwa tu, ya mbwa tu. Ya mbwa tu ndo yanazidi na hana akili. Sasa shangazi, mamdogo, mamangu mzazi. Power Dynamos anakufa ngapi?
Huko. Yaani tatu zinatosha. Kipindi cha kwanza kile, yani dakika 3 ishaingia moja la Uturuki. Dakika 45 tunamalizia la pili. Tukiingia tunamaliza kona.
Kelele kwa mama yake.
Kona wao hawana wimbo tena. Yaani kisha funga tatu. Wapa washalegea. Kwa sababu pale wewe umeona mpira wetu kwanza. Peleka hivi kidogo tu. Huyu akichukua chama, huyu apeleka pili, shamalizia huko.
Bwana Kisingo Grafa, mimi namkabidhi Abu hichi kibendera. Abu atazungumza na baba zetu waliobakia na mama zetu waliobakia.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.